Peace, energy people. Naomba niongee na wewe kuhusu kwa nini matatizo mengi ya ulimwengu hatuoni kama yanaisha. Yaani tumesoma sana, tumeendelea sana kama binadamu, hasa kwenye uwezo wetu wa kifikra wa kutengeneza huduma mbalimbali, kutumia akili zetu kutengeneza mashine mbalimbali, kutumia akili yetu kutengeneza teknolojia mbalimbali, na kwa kutumia akili yetu kutengeneza vitu vingi sana ambavyo tukivilinganisha na wazee wetu waliopita tunajihisi kwamba tumeendelea sana. Lakini bado tunaona changamoto nyingi sana za mwanadamu. Matatizo mengi yanaongezeka kwa mwanadamu, shida nyingi, maradhi mengi, kufeli kwingi, hali ya sintojua nyingi, uoga mwingi, wasiwasi mwingi, vita nyingi na kadhalika. Hebu jaribu kupiga huo uwiano kwamba tunahisi kwa kutumia akili yetu tumeendelea sana kwa upande mmoja, lakini pia kwa kutumia hii akili yetu tunadidimia sana kwa upande mwingine. Shida iko wapi? Kwa nini tunashindwa kupata balance kati ya kutumia akili zetu hizi kujiendeleza sana kama binadamu na kutumia akili zetu hizi kubalansi, yani kuwa na uwiano kama binadamu? Ila tunajikuta huu mzani wetu tunaopima wa maendeleo umelalia upande mmoja, umeegemea upande mmoja, yani umezidiwa upande mmoja, upande ambao tunaendelea sana kwenye majumba, kwenye sayansi, kwenye madawa, kwenye teknoloji, kwenye anga, ndege zinaruka, vitu mbalimbali vinaruka kwenye anga, kwenye maji vitu mbalimbali vinatembea, vitu vinaenda mpaka chini kwenye maji na kadhalika na kadhalika. Lakini upande mwingine tunadidimia sana, ubinadamu unapungua sana, utu unaisha kabisa. Ile hali ya kuwa kama binadamu ni wamoja, wa aina moja, wote tunatokana na chanzo kimoja, chanzo cha Mungu tunachoamini kimoja, tuko hapa duniani kwa lengo moja. Huu upande wa binadamu unadidimia, huu upande wa binadamu unakufa. Hebu jishauri mwenyewe ama jiulize mwenyewe ni nini kinatokea, alafu majibu ukitulia katika utulivu wa nafsi yako utayapata. Ila ni kwamba tunatumia hii akili yetu, hii akili ambayo sio akili yetu. Tunachoita akili yetu ni informations na programs ambazo tumezijaza toka tunazaliwa, tumejazwa, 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 tumejazwa kupitia mifumo mbalimbali, tamaduni mbalimbali, mila mbalimbali, maisha na mazingira mbalimbali. Hiyo ndio tunaita akili yetu. Sasa hii akili haiwezi kutusaidia kupata uwiano kati ya maendeleo na ubinadamu. Haiwezi, kwa sababu hii akili kwanza sio yetu, mbili sio original, yani sio asili ya akili, tatu hii akili haitulii.
Hii akili inatangatanga kwenda kukusanya habari mbalimbali, kukusanya matirio mbalimbali. Hii akili inahangaika kwenda kwenye ulimwengu kujaribu kuutengeneza ulimwengu, kuubadili ulimwengu. Hii akili inaenda kwenye ulimwengu inajaribu kukusanya data mbalimbali ili iweze kujidhihirisha na iweze kujiridhisha hii akili. Kwa hiyo hii akili ndiyo inayoumba ulimwengu wetu, lakini ndiyo pia inayohangaishwa na ulimwengu wetu, ndiyo inayotaabishwa na ulimwengu wetu. Toka asubuhi unahangaika kichwani huku, akili yako inataabika, inataabika kuhusu vitu vidogo vidogo ambavyo tunaita mipango, mipango ya kila saa, mipango ya kila siku, mipango ya kila wiki, mwezi, mwaka na kadhalika. Lakini hii akili pia inahangaishwa na kuhangaika na programs ambazo tayari yenyewe imezitengeneza na imeziweka huko mbele. Programs za muziki kwa mfano, kila wakati unasikia sauti inagonga akili yako. Hii akili ndio imetengeneza huo muziki ama hizo sauti, lakini pia zinaporudi kwenye akili zinataabisha na kuifanya akili yako itange tange. Program za kazi, hii akili imetengeneza program za kazi. Yaani unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi, na ukiwa kazini pale unaendelea na kazi zako, na ukiwa nyumbani hapa unakuwa na program zako. Yaani zote zimetengenezwa na hii akili yako, lakini zote hizo zinataabisha tena hii akili. Yaani unapowaza kuamka asubuhi, kujiandaa, kutafuta usafiri, kwenda kazi, kazini huko pia kuna utaratibu, usaini, uingie, ufuate protocol za kazi, ukamilishe kazi mchana, uende lunch, urudi, ukae masaa matatu manne, saa 12 tena 11, urudi tena nyumbani. Huo utaratibu peke yake unataabisha na kuitangisha tangisha na kuiumbisha akili yako. Pia ukifika nyumbani kuna utaratibu wa nyumbani, uone familia kama unayo, ama ukae kwenye TV, uangalie TV, ama usikilize redio, ama uende mazoezi, ama uandae chakula. Hizo taratibu zote ni akili imezitengeneza, lakini pia kwa kuzifuatilia kila siku zinajaza akili yako matatizo mengi, zinajaza akili yako hofu, mashaka, wasiwasi, majuto, kukimbia, kuchelewa, kugharamia. Yaani akili yako inaendelea kuwa kwenye programs na programs, malengo na malengo, mipango na mipango, kukimbia na kukimbizana na muda, kukimbizana na watu, kukimbizana na maisha. Kwa ni vigumu sana hii akili iweze kutupatia suluhisho la binadamu. Ni vigumu hii akili iweze kutupatia maana halisi ya sisi kuwa binadamu. Ni vigumu hii akili kuweza kutusaidia kujua hata ni kwa nini sisi ni binadamu na ni kwa nini tupo katika ulimwengu huu ambao akili hii imeutengeneza, imeuumba. Kwa maana kila unachokiona kimeumbwa na mwanadamu ni akili hii imeumba. Kwa ni vigumu hii akili kuweza kuumba ulimwengu tunaouona kwa macho, na bado hii akili irudi itupatie maana ya sisi kuwa binadamu, maana ya maisha ya ubinadamu, maana ya thamani ya ubinadamu, maana kuwa katika utu wa ubinadamu. Niseme labda hii akili hatuhitaji kuiamini sana. Yaani hii akili ya kupangwa, hizi programs za toka tukiwa watoto Tukaingia kwenye dini, tukaingia kwenye shule, tukasoma madarasa yetu yote mpaka vyuo vikuu, tukaingia kwenye jamii, akili tukaendelea kuikusanya kupitia mazingira. Hii akili sidhani kama tunahitaji kuiamini, kwa sababu haiwezi kuumba ulimwengu halafu irudi itupatie ulimwengu wenye furaha, amani na upendo. Hii akili haiwezi kuumba vita halafu irudi hii akili itafute suluhisho la vita. Hii akili haiwezi kuumba haya maradhi haya halafu irudi itupatie tiba. Hii akili kweli, jiulize, inawezaje kutengeneza njaa, kukosekana kwa vyakula, halafu hii akili irudi itupatie suluhisho ya kupatikana kwa vyakula? Meditation inakuja kuleta utulivu wa hii akili tuliyoiumba, inakuja kukupa pumziko la hii akili tuliyoiumba. Na katika pumziko, katika utulivu, ndipo utakapokutana na kinachoitwa Mungu. Katika utulivu ndipo utakapokutana na kinachoitwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu sisi. Meditation itakupa utulivu.